Children, all right? It will be on the screen, so you can follow the children or you can follow the screen.
Now let us say our memory verse. Psalm 119 verse 37, it says, "Turn my eyes away from worthless things, preserve my life according to your word." On the first day of the Purity Camp, we learned that we should be pure because we are children of God.
Day 2, we learned about that we are special because we have a purpose in life.
On day 3, we learned that we are valuable people. On day 4, we learned about relationships and friendship.
Thank you so much. That's what we learned. So I hope you have learned. You are going to pursue purity because one, you are not listening. You're a child of God. Number two, you will pursue purity because you have a purpose. Number three, yes, because you're valuable. And number four, yes, because you have to protect your friendships and your relationships, all right? So thank you so much. You may all have your seats, children. That was it for us this Sunday. I hope that you will continue to be an encouragement to the children. And now I'd like to invite Pastor Wahinya.
Okay, hula hoop. Hula hoop. Hula hoop, yeah. We thank God. Okay, Pastor Josh is just saying that he still needs his children in their church. So allow me quickly to pray for them even as they go to their classes. Our Father and our God, we thank you today. We give praise to your name because you've been good and you've been our Father and our King. You've led us to your goodness and through your mercies.
We have seen today, and so we come to celebrate you and magnify your name. Even as the children go to their church, our Father, we pray you shall be with them. We pray for Pastor Josh and the other teachers, our King, that God, you will enable them, my Master, with their anointing to be able to teach the children according to your word. And we thank you for the work that you worked in them, even for them to be able to come here and be able to lead us. So, Father, we thank you and we give praise to your name, for in Jesus' name we pray, believing and trusting. Amen, amen, amen. So, I think that is done, children, to your church. Then you'll be organized. Even the ushers will be organized from there. You'll be able to get to know what to do. So, karibuni sana. So, as Pastor Mariam has said, my name is Kenneth Wahinya. I am born again. I serve under Pastor Martin here as one of the pastors in the church. And I thank God for today because we come to the conclusion of the sermon series of grace, where we say that God, this changes everything. We've been learning from week one that this changes everything, that grace came and it changed everything, that we are able to receive from God because of grace. And we've gone through the weeks one after the other. And if per se you missed, just let me do a recap. That on the first week when Pastor James came from Nairobi, and he came and returned us to the amazing grace of God, how God was able to save us. He came and he died on the cross that we may receive salvation. And so we learned that the grace is still amazing, that the grace is still working. It is by grace that we're being saved. And so we came to the second week where we're dealing with the topic of legalism, where we said it is not works. It is not works. It's not about what we do. It is not about what we think or the things we can be able to offer to God to be able to achieve things in the kingdom of God. We said it costed his grace, and that grace has been sufficient. So we said it is not legalism. And then on the third week, we came discussing a word that was called licentiousness. And that word was just saying that we've not been given a license to sin. That because grace has come, we've not been allowed to sin also. It is not that we now can have a license to go and do everything that we want, because we have to follow the grace of God and we have to understand that grace. It has come to us to teach us to be able to say no to every sin. Then last week we came and asked ourselves, is grace enough? Is grace enough to be able to walk with us? Is grace enough to be able to take us to where God has called us? Is grace enough? And we were saying that grace is enough. Actually, just to do a proper recap on last week, we looked from the book of John, chapter number 19 and verse number 30, where the Bible says, and after this Jesus said, it is finished. And we discussed that one a little bit and said the writers of the word were saying it is finished, but actually what they meant it is, it is completed. And in the original Greek of that word, that word is called tetelestai. Tetelestai. If Maondo, you would be able to just project that word. Meaning that this thing is over. We're not speaking of, we will never speak of it again. This thing is over. I mean, this word, as it was used originally in the Greek Bible, in the original Greek, it meant that it was used to say it is that word, tetelestai. So it means that it is completely done. There's nothing else that can be added. And in times that this word was being used, it was used in three different occasions. People would use this word when they are doing a merger in business. A company is merging with another. When NBA, this NCBA now, they were two separate banks, they were merging and they were coming together when they signed the final papers to say that now we are not this Bank of Africa, we are not NIC, but now we are NCBA. Now, when they sat down and signed those papers, they used this word. This was the word that used, tetelestai, that it is finished, it is completed. There is no this bank, there is no other bank. It has become one, it is completed. The agreement, we have signed a contract to say this thing is over. And that is what Jesus is saying in the book of John, chapter number 19 and verse 30. It is finished, it is completed. I've done every work that is needed for your salvation.
I've done every work that is needed for you to be able to stay in the grace of God, to be able to walk with God. I've done everything that is needed for you, even to receive every blessings of God. We have received every blessings of our Maker because it was completed there on the cross. The work Jesus did on the cross was completed. The other time the word would be used, it is when people would go to war. People would go and fight each other. There would be nations fighting. There would be people, a nation rising against another. And people would come. The generals would use this word when they were coming back to report to the king. Just coming to tell him, we have destroyed the enemy completely. We have won the victory. It is tetelestai. It is done. The war, we will never fight with those enemies again because you are defeated. The victory is ours. That was the second time this word would be used to mean that it is over. We don't remember of that enemy. The enemy has been defeated. The enemy is our devil. He has been defeated. There's nothing that he can do to us as long as we stay in God. Because we discussed and said, Christ paid for it all. It is tetelestai. It is done. He did. That word would be used by the general. They would come report to the king. It is done. It is finished. We are completed. We have completely unheld them. Now they are no more. They will never disturb us again. We have the victory in this battle, in this war, people. Let me tell you, Mavuno Mombasa, in this war, you have the victory. Because your Jesus made you a victor. You are entering a battle already that have been won. And so, this is what we're discussing last week. Is it possible to walk with grace? Is grace enough? And it will also be used in courts, in the practice of law. Mariam, when the case is closed, it is said it is tetelestai. This file is closed. There's no judge, there's no other judge who can open this file again. Your case is closed. It is done. There's nobody that shall remember this case again. In the courts of law, when they said it is finished, it is finished, it is complete. So it was being used in those three instances. It was used in many things, but those three cases were major, where people would say, this thing is complete. When a file in a court is closed, it is closed. Nobody has been allowed to open it. I know laws have been introduced to reopen a case, but it takes time to reopen that case because it was closed. And you know, you can even take further appeal and say, they say, this case was closed completely, never to be returned to. So that is what that word means. And that is what Jesus meant on the cross of Calvary, that it is finished. It is done. We have no more, we don't have the fight. The fight won, the battle was won. We don't need to war again. Because the one that was came, our warrior, our Jesus, did it all on the cross. And we can stand with the security and assurance that Jesus did it for us. Praise the name of the Lord. That was a recap of what we've been learning. These changes, oh, hii inabadilisha kila kitu. Hallelujah. Hii inabadilisha kila kitu. Na sasa kwa hivyo wacha nibadilishe. Niseme tunafanya juma lijalo tunafanya kuanzia juma lijalo mchungaji Martin tunaanza na Kiswahili. Na kwa hivyo sasa wacha nikuje Bwana tuongee hii Kiswahili tuhubiri. Niruhusu leo nihubiri kwa sababu tumeongea neema ya Mungu, tumeijua ni nini na tumejua bahari inatupeleka na tunajua neema ilitimiza mambo gani na gani. Na kwa hivyo tunakuja kuongea kuhusu hiyo, tumeongea kuhusu hiyo neema. Wapendwa, tutembee katika neema. Pastor Mariam ameomba akasema ya kwamba kwa sababu si kuja kusikia tu na tukaweza kupata ufahamu kwa akili zetu peke yake, lakini tukaweze kupata na kuelekeza na hilo neno likakae ndani yetu, likafanye kazi na makusudi ya Mungu ndani ya maisha yetu. Hiyo ndiyo neema ambayo tunaiongelelea. Hatuongei juu ya neema ingine, tunaongea neema ambayo itaingia ndani yako ikuongoze kuweza kusema ya kwamba yote imekwisha. Tumesimama katika kazi ya msalaba, kazi ambayo imekamilishwa. Hakuna kitu tunaweza ongeza juu ya kazi ambayo imetendeka kwa msalaba. Na nikisha kusema hayo, nimesema ni leo nahubiri, leo sifundishi, neema imetosha. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa hivyo, kwa sababu leo nahubiri, najua kuna wakati nakuja na notes nyingi, lakini leo nataka nihubiri kwa sababu ni vyema baada ya neema pia tuhubiri neno la Mungu. Nawaambianga ya kwamba sipendi tu ya kwamba mkapate jumbe ambazo zinaingia kwa akili tu, lakini pia zikaguze mioyo yetu, kwa sababu Bwana anahitaji neno lake likakolee katika mioyo yetu. Hii ni mwigo, mwigo ni mock. We are doing a mock service For Sunday. Tunataka kujifundisha ili tusiongee maneno mengi mengi hapa Jumapili. Nimeanza. Jina la Bwana libarikiwe. Na niseme wanaume bwana, Pastor Mariam hakutangaza kuhusu nyinyi. Inaonekana mipango yenu yote inapangwa ikidhoofika bwana, kwa sababu tulikuwa tukutane Butterfly Pavilion, tukipiga simu wanasema kumeroa maji kote, hakuna mtu anaweza endesha baiskeli kesho asubuhi, na mnaona pia kunaendelea kunyesha, na kwa hivyo pia haitawezekana kesho, lakini kwa mtandao, ukae kwa mtandao, na kwa mtu wako ambaye yuko kwa mtandao, tunafanya kitu tulikuwa tunatarajia tuifanye kesho mahali kwingine tofauti, lakini tunaona kama haitawezekana, lakini juma lijalo lazima kuna kitu kitafanyika. Wewe kaa kwa mtandao, kwa hivyo tuweze kuona mambo haya. Na ninataka nisome katika Biblia katika Luka 7 kuanzia mstari wa 11. Sijui kama Maundu alikuwa amejiandaa kwa Kiswahili ama alikuwa ameweka kwa Kiingereza bwana. Najua mambo haya ni mpya. Umejiandaa haya. Mimi nasoma tu kutoka kwa Luka 7. Nataka nihubiri kwa dakika chache kisha ni tuombe na twende nyumbani, kwa sababu tumekuja katika kutimiliza hizi ya kwamba hii inabadilisha kila kitu. Luka 7, if you not, kama hauna hayo, wacha tuisome tu kwa pale vile iko, kisha tutahubiri kutoka hapo, na najua ya kwamba Bwana Mungu atatubariki katika jina la Yesu. Wewe fungua Biblia yako Luka 7 mstari wa 11 na kwenda chini. Ninaweza endelea? Biblia inaongea ya kwamba Yesu Kristo anapita katika mji mmoja ambao unaitwa Naini. Na anapopita katika mji huo anakutana na watu ambao wanamtoa mwili wa mtu mmoja. Biblia inasema ya kwamba wanamtoa mwili wa mtu mmoja ambaye ni kijana ambaye amekufa, mtoto wa pekee wa mama mjane. Na amefuatwa na umati mwingi wa watu. Kuna watu wengi ambao wanafuatana naye, wanaenda wakilia kwa sababu ule mama amepoteza mtoto, na kwa hivyo wameungana naye. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo naye akakutana nao katika lango la mji wa Naini, wakitoka katika mji huo wakielekea kuzika makaburini, wakienda kuzika ule kijana ili wakaweze kwenda kumstiri mwili wake, kisha baadaye labda wakaenda kuomboleza na mama, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa desturi ya watu ambao walikuwa wanaishi kule Kristo ambapo alikuwa anahubiri Injili. Na so inasema ya kwamba unaona kifo hiki ambacho kimeripotiwa hapa, Yesu Kristo aliwafufua watu watatu katika Biblia. Alifufua huyu kijana akiwa wa kwanza, alimfufua msichana wa Jairus. Yeah, that is, now it happened the day after that he went into a city called Nain, and many of disciples went with him, and a large crowd followed. And when he came near the gate of the city, behold, a dead man was being carried out, the only son of his mother, and she was a widow, and a large crowd from the city was with her. When the Lord saw her, he had compassion on her and said to her, "Do not weep." Then he came and touched the open coffin, and those who carried him stood. And he said, "Young man, I say to you, arise." So he that was dead sat up and began to speak, and he presented him to his mother. Let's stop there. Yesu Kristo anapitia mji wa Nain. Na nimesema ya kwamba katika Biblia Kristo alifufua watu watatu ambao wamerekodiwa katika Biblia. Na kwa hivyo hapa yuko anaingia katika mji wa Nain. Wale wengine wote walifufuliwa. Kuna mtu alikuwa amesema kitu juu yao. Ule msichana wa Jairus ni baba yake alikuja akamwambia, mtoto wangu amekufa, njoo, ni mgonjwa kwa nyumba, njoo ukamuombee kwa maana ni mgonjwa. Na watu wakamwambia, huyu Jairus hata kama si Myahudi, huyu ni mtu ambaye tumemheshimu sana katika sinagogi zetu, ni mtu ambaye alikuwa ameheshimika. Na kwa hivyo watu wakamsihi, twende, enda ukamwombee yule mtoto. Lakini wakifika kule wakapata msichana amekufa. Kwa hivyo alifufuliwa huyu mtu kulingana na watu ambao walikuja kumfuata Yesu. Wakamwambia, njoo, fulani ana mtoto mgonjwa. Walipokuta amekufa, akafukuza watu na akamfufua yule msichana. Kulikuwa na mpangilio taratibu ambapo Kristo alipanga, na inaonekana ya kwamba amepanga, amejiandaa kwenda kumfufua yule msichana. Na katika Lazarus, kesi ya Lazarus tunajua alikuwa ya kwamba amependana na Martha na Mary.
ambao walikuwa ndugu zake, na alipogonjeka wakatumana, na yeye Kristo akasema ya kwamba tukae kidogo kisha tutaenda. Na baadaye walipoenda wakakuta ya kwamba Lazaro alikufa siku 3, lakini akiwa kule alisema ya kwamba hii inatendeka kwa sababu ya Mungu, ili jina la Mungu likaweza kutukuzwa. Hii ni kitu ilikuwa na mpango, amepanga, anajua kile anaenda kukifanya. Lakini hapa katika Luka 7 tunakutana na Yesu ambao hana mpango wa kufufua mtu yoyote, hajapanga, hajaliongea. Yeye Kristo amekutana na watu ambao wanaenenda kuzika na mtu amekufa, na kisha uone ya kwamba ni mtoto wa pekee wa mama mjane. Unajua wale ambao hawajaoa, wacheni niwaibie siri, na wale ambao wameoa watakubaliana na mimi. Sisi ndio tunakuanga security. Security sasa hapo ndio utata unakuja. Sijui security ni nini na Kiswahili nitaita vipi? Sisi ndio security ya wake zetu, walinzi. Sisi ndio wakituona wanaona ya kwamba ulinzi. Mnaweza kutana na mke na mtu awachokoze na ni mkubwa kukuliko, na mke wako anadhania unaweza mpiga, anakwambia si umpige, kwa sababu wewe ni security yake. Wewe haonangi kitu ambapo hauwezi. Anaweza kukuta mto umefurika, anakwambia sijue tutafuka namna gani. Yeye akikuona anaona ulinzi wote, akitembea na wewe anatembea na maringo. Unaweza wewe ambaye hujaoa kijana, utakapooa unaweza kumpatia mke wako shilingi 20,000 asubuhi, kisha mwingie matatu akwambie ulipe fare. Na ni yeye ana pesa, umempatia nyumbani, lakini hawezi lipa fare kama huko. Yaani akikuona yeye anaona mambo yake yote iko sawa, hashughuliki chochote kama uko, kwa sababu wewe ni security. Jina la Bwana libarikiwe. So akikuona anaona ulinzi. Sasa hapa kuna mama basi hana ulinzi. Ndio Kristo anamuona, anamuonea huruma. Anaona huyu hana ulinzi kwa sababu ulinzi wake umeondoka. Security ya yule mama imeondoka. Kungeingia watu kwa nyumba yake, kungefanya, yani kukiendwa kwa mikutano ambayo inajadili na wale ambao hawakuwa wanaruhusu mama kuingia kwa mikutano, hangeingia, hangesikia, angesikia kutoka mtu wa pili, kwa sababu ripoti ingepelekwa kwake, kwa sababu hana mtu anaenda kusikia kwa niaba yake. Kristo akaona huruma na akamhurumia yule mama. Kisha katika Uyahudi na katika sasa watoto wa kiume wanapendwa, sijui niseme hao, sijui niiweke vipi, lakini wanaonekana wa muhimu kwa sababu mama akiwa na kijana anajua jina la mume wake litazaliwa. Mimi nikiwa na Joshua akipata mtoto kijana wa kwanza anaita Wahinya, ajaribu kumuita jina lingine tuonane na yeye. Kwa hivyo najua mimi nitaitwa. I mean hiyo, lakini Faithful ataolewa huko, watapata kijana wa kwanza wafanye baba ya kwao. So mimi jina langu linaenda likididimia kama sina kijana. So a son, kijana, mtoto wa kiume ni future, ndio maisha ya baadaye. Waisraeli walikuwa wanaifikia ya kwamba hii ni maisha ya baadaye, kwa sababu kijana ataenda aoe, ataleta mke, hii boma yangu haitaisha, atakuja aendelee na jina langu, jina langu liko salama hata katika maisha ambayo yanakuja, kwa sababu nina mtoto kijana. Kisha huyu sasa kijana amekufa, mama amepotelewa na vitu viwili. Nimesema leo nahubiri, sikufundishi Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka ingie ndani ya moyo wako. Nasema ya kwamba ameondokewa na vitu viwili, ameondokewa na security ambayo tumeita ni ulinzi, na ameondokewa na maisha yake ya usoni. Na wanakutana na Yesu, anaenda kuzika. Mchungaji James alikuja akatufundisha saa ingine, soma Biblia na imagination. Ona wale ambao wanaenda kuzika wana haraka, kwa sababu tunajua desturi za Uyahudi walikuwa wanazika watu haraka sana. Ukiangalia katika maandiko matakatifu katika kitabu cha Matendo ya Mitume 5, wakati Anania na Safira wanakufa, walipoenda wakauza mashamba yao, wakakuja wakaweka pesa zao nusu, wakasema tumeleta zote. Walipokufa, Biblia inasema ya kwamba na hapo hapo mume alikufa kwanza, Anania alipokufa kwanza, Biblia inasema ya kwamba hapo hapo walikuwa vijana, wakamchukua haraka wakaenda kumzika. Israeli ulikuwa unazikwa haraka. Tunaona hata huku Waislamu wanazikana haraka, hata kabla wajua hawajakuja, umekamatwa umeshikwa. Na kisha wakasema ya kwamba naye mke wake akakuja baadaye, hajui kilichotokea, akakuja akaulizwa pesa ni zote, akasema ni zote. Naye pia Akakufa, na wale vijana wametoka kuzika wakakuja wanataka kuchukua mwili wa pili, wakachukua mwili wa pili wa haraka. Hawa sasa ni Waisraeli wamejiandaa, huyu kijana amekufa. Wajomba wake labda wako pale wamesema mali yake sasa ni yetu, sasa tunaenda kuchukua. Yani wanataka wakamzike haraka haraka, na kwa hivyo wako bioni wakamzike. Kuna wengine wamejipanga ya kwamba sasa huku tutaenda tukae siku 40. Hakuna kupika kwetu nyumbani kwa sababu sasa tutakuwa kwa matanga. Tutakuwa kwa matanga. Ilikuwa wanakaa 40 days wanaenda. And we did that. Tulifanya hivyo katika ujana wetu ambapo mtu akikufa tulikuwa tunaomboleza kama siku 7. Na hatupiki kwetu kwa sababu tunajua huko ndio tunakula. Tunaanza huko tukienda kuomboleza. So tumejipanga, hii kitu imekuja, tutajipanga, tumejipangia hii kitu. Na sasa wana haraka, naye Kristo anakuja anasimama mbele yao, anawaambia simameni kwanza. Wanauliza, mbona tusimame? Na mama mwenyewe Kristo anamwambia usilie. Najua kwake anaanza kujiuliza, mbona nisilie? Anataka kujiuliza, unaelewa kinachotendeka katika maisha yangu? Do you know what is happening in my life? Unajua mambo ambayo ninayapitia, unajua nimepoteza security, na kisha unaniambia niache kulia. Nitalia. Many a times, mara nyingi Kristo anakuja anatuambia usilie, lakini sisi tunataka tulie kwa sababu tunadhania Kristo hajui kinachoendelea katika maisha yetu. Hakuja jana akajua kijana aligonjeka, hakuwa katika naye najue. So mama anajiuliza, mbona huyu mtu aniambie niache kulia? Hajui kinachonitendekea, hajui mambo ambayo ninapitia, hajui shughuli ambazo tukifika hapa, hajui sina pesa nimetumia zote na ugonjwa wa kijana, hajui ule urithi wote ulioacha na mzee umeisha, hajui mambo haya yote. Kristo anasema wacha kulia, kwa maana hata kama mama hajui, Kristo anajua shida zako zote. Jina la Bwana libarikiwe. Kristo anaelewa matatizo hayo ambayo yako katika maisha yako, anayajua vizuri, anayajua, anakujua kuliko wewe vile unavyojijua. So akimwambia wacha kulia, hata mimi ningekuwa na shaka na Yesu amwambie wacha kulia kisha iishie hapo, lakini Kristo anamwambia wacha kulia kwa sababu anajibu. Kwa maana Kristo anajibu. Hamwambii acha kulia tu, hamwambii acha kulia kwa sababu kuna kitu ati mimi nitakuacha hivyo ama aungane nao waende wakazike. Anamwambia wacha kulia kwa sababu anajua mama amepitia nini na anajua kile ambacho atakitenda. Wacha kulia. Ujumbe nakuletea leo ni kwamba wacha kulia. Kristo anajua. Jina la Bwana libarikiwe. Na anaponena maneno haya anaiongea kutoka kwa ufahamu ya nao unayapitia, ya kwamba wacha kulia kwa sababu ninajua unachokipitia na ninajua naenda kutenda nini. Najua mipango ambayo nimekuwekea mbele zako, najua kile ambacho nimekuwekea mbele. Kwa hivyo wacha kulia. Nataka niongee na wewe, nataka nikuonyeshe kwa nini uache kulia. Mwaka uliopita around October ikikuja kuisha, dada yangu alianza mpango msichana wake aende ng'ambo. Na walipoenda kule wakaambiwa kile ambacho wanahitaji cha kwanza ni police clearance form. Tunaitanga nini hii form ya clearance ya police? Good conduct. Na msichana kwa sababu hiyo kitu ilikuwa inatakana na siku 3, akaenda akaambiwa na mtu, enda DCI direct na uende uchukuliwe fingerprints zako na kila kitu, kisha hapo kuna mtu atakusaidia, nimekupatia namba yake. Na akaenda akalipa pesa ili ile fomu itoke haraka, apeleke makaratasi kule kwingine, apeleke makaratasi the next stage. Na mimi sijui, hawajaniambia. So I'm in the darkness, na sitaki kusema ati kwamba ningekuwa nikiwa kwa nuru kuna kitu ningefanya. Si, hakuna kitu ningefanya, ni kuomba tu ningeomba. Tuelewane kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Si ati ningejua mtu ni watume kwake, hapana. Wangenihusisha tangu mwanzo ningeomba. So wameenda, ule mtu amepatiwa pesa atoe hiyo kitu na siku moja, alikuwa amesema atatoa na siku 2.
Akakataa kuitoa na akakataa kutoa kabisa. Baada ya wiki 2 akipigiwa simu anaanza kuwa threaten. Mnataka kuniharibia kazi, sijui mnataka mfanye nini? So mimi nakuja kuhusishwa baada ya 2 weeks. Mambo na sasa my sister akipiga, anapiga simu akilia, namuuliza kwani unalia kwa nini? Kwani hii kitu lazima? Anasema kuna kitu kingine nilikuwa nimefanya. Wale ambao walikuwa wanataka makaratasi walikuwa wamenidai milioni na nilikuwa nimewapatia 1 million. So analia kwa sababu milioni yake imeenda na ile ya DCI imeenda. So nikimwambia wacha kulia, anataka nimrudishie milioni. So unajua mtu wewe ukimwambia wacha kulia, anahitaji umrudishie hizo pesa. So ukitaka kumwambia wacha kulia, nikamwambia sasa najaribu kumwambia wacha kulia, anasema wewe wachana na mimi, hujui vile kunaenda. So amidst all those things happened. Mambo pesa hiyo ule mtu akawaambia msipige simu yangu, na ile kitu ikaitishwa. Wale wengine wote ambao walikuwa wameitishwa good conduct forms zilikuwa zao zimetoka, wameenda through the process. Within 2 weeks they were in the UK. Mtoto wa dada yangu yuko huku, yuko Kenya, hana good conduct, hana, yani unaona ile kitu shetani anafuatanga. So nikaingilia na nikapata mtu ambaye alinisaidia, ikatoka, hata kama ilitoka baada ya wiki moja tulipoanza kuongea na yeye, na ikatoka. Na ilipotoka akaambiwa sasa kile tunataka ni renew of driving license. Unaona ile kitu shetani anafuatanga, kila hii ikiisha hii ingine inaanza. So aende NTSA wamwambie unakuja kurenew, utakaa mwezi mzima. Na license sasa nayo inatakana, driver's license inatakana itoke haraka. So quickly we thought of things, nikamwambia enda uchukue international driver's license. But the thing still delayed. Ikakaa, ikakaa, ikafika mahali ikaonekana hii kitu yote imekufa na imeisha. Na katika hali hiyo tukakaa, hata dadangu hataki kuniongelesha, but one day in January huko katikati nikampigia simu nikamwambia wacha tuongee, kwa sababu kuna Mungu, wewe umeokoka na mimi nimeokoka. Na huko unafanya hii kitu ni ati unafanya illegal, it is a legal thing, it's a legal process ambayo ulikuwa umeenda. Na kwa hivyo so wacha tuombe na tuanze kumwamini Mungu, hii mambo yote itakuja kunyooka na kulainika. Ile kulikuwa na death situation, kulikuwa na kitu kimekufa. Na kuja kusema ya kwamba Mungu hufufua vitu ambavyo zimekufa ndani yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Kama kuna kitu kimekufa ndani yako, Mungu ana uwezo wa kufufua hicho kitu. Yeye ndiye mpeana uzima, yeye ndiye mwenye uhai, yeye ndiye anashika watu wake anawainua, kwa sababu ndiposa akikwambia wacha kulia, anajua yeye ndiye mwenye uzima. So tukaanza kuomba, na nilipoona ya kwamba hashughuliki vizuri, sasa akiomba, tukiomba hapokei, nikaachana naye, nikakaa kando, nikaendelea kuomba tu. But as we speak today, that daughter of hers, huyo msichana wake yuko UK for the last 2 weeks. Makaratasi yake ilitoka yote, ilifanyika vitu vyote na akaenda UK. My sister aliandika ka message kadogo tu, akasema asante, Mungu alitenda. Hatujaongea, hajakubali tuongee, ili nimwambie kuna Mungu mbinguni. Huyo huyo Mungu umemwamini ako mbinguni, anatazama, anajua. Akikwambia wacha kulia, anajua kile atakifanya. So Kristo yuko hapa kwa mlango wa 9. Hajapanga. Hawa ni watu wanatoka wanaenda kuzika. Ni watu ambao wanatoka wanaelekea haraka haraka, wanataka watembeze mama huyu haraka. Unajua, unapokuwa na shida, watu wengi wanakupeleka haraka haraka, wanataka uondoke kwa maisha yao haraka. Halo, hata Wakristo ukijifanya ya kwamba una shida nyingi, ndio maana sisi vizuri sana kusema shida saa yote. Hata Wakristo watakuondokea haraka, watakuwa na kuona wanasema huyu mwenye shida kwa sababu ni kawaida ya binadamu kutenda hivyo. Wanataka wamuondoe haraka, wampeleke mtoto wamzike, wasahau habari hii. Lakini Kristo akasimama. Hapa kuna watu, kuna vitu mbana mbili zinafanyika hapa. Kuna kifo na pande hii ingine kuna mtu ambaye amekuwa akihubiri. Biblia imesema ya kwamba akawa na wanafunzi wake na umati mkubwa wa watu umemfuata. Akawa na watu hawa wawili, yeye ndiyo amekuwa akihubiri ya kwamba mimi ndiye mwenye uzima, mimi ndio uhai. Yoyote ambaye anakiwa kuja anywe na akinywa hata kufa, lakini ataishi milele. Yeye ndiye amekuwa akihubiri hivyo. Wafarisayo na waandishi barua wako hapa, wamekuwa wakimuona, wanatazama afanye nini. There are two forces here. Moja ni ya kifo na ile ingine ni ya uhai.
Yesu Kristo kama mtu alikuwa anaweza fanya chaguo, angeweza kuchukua jukumu afuatane na wale watu waende wazike, na watu wangefurahia, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa kawaida na desturi ya Uyahudi ya kwamba ukipatana na watu wanaenda kuzika. Na sisi hapa Mombasa hii si kitu gani, unakutana na Waislamu barabarani wametoa mtu msikiti, ukiona Muislamu mwenzake anaendana nao, hajui anaenda kuzika nani, hajui wamemtoa wapi, lakini bora tu ni Muislamu na anaenda kuzikwa, anafuatana, anaenda. So hata Israeli ilikuwa hivyo. Yesu Kristo alikuwa na uwezo wa kufuatana nao na waende wazike mwili, na watu wangemchukulia sawa, kwa sababu hiyo ndio ingekuwa kawaida. Hiyo ndio ilikuwa kawaida ya vitu kutendeka. Unakutana na watu wanaomboleza, unaenda unaomboleza, unafuatana nao, mnaenda mnazika na kisha mnarudi. Yesu Kristo angefanya hivyo. But here is Jesus, hapa kuna Yesu ambaye amekuwa akihubiria kwamba mimi ndiye uzima, mimi ndiye uhai, mimi ndiye ambaye ukikuja kwangu hautakufa, na hata ukikufa utaishi tena. Na hapa sasa kuna watu wanabeba mwili ambao umekufa. It is ni nguvu za kifo na nguvu za mwenye uhai zimekutana ana kwa ana katika mlango wa 9. Na watu makusanyiko wanaangalia, wanatazama, wanataka waone kutatendeka nini. So Kristo akaenda akaguza ile jeneza. Biblia imeita an open coffin. Akaiguza, akasimamisha wale ambao walikuwa wamebeba mwili. Na labda siku hiyo kulikuwa wamepanga kubeba miili mingi kutoka naye. Wanajiuliza, huyu atasimamisha, hajui leo vijana, hajui leo tuna kazi nyingi. Lakini akasimamisha. Then he spoke to the man, akaongea na yule mtu, akamwambia inuka. Na mtu akainuka, akaanza kuongea, akampatia mama yake. Ninasema nini? Kristo hangeruhusu yeye mwenye kupeana uzima ashindwe na kifo. Ni thibitisho ya kwamba kifo kimeshindwa na Yesu. Ni thibitisho ya kwamba mauti hayana nguvu za mwenye mbele ya mwenye kupeana uhai. Death has no power over him that gives life. Kifo haina nguvu kwa mwenye kupeana uzima. Yeye mwenye ambaye anapeana uzima, kifo haina nguvu kwake. So amesimamisha aonyeshe wale watu ile maneno ninaongea ni maneno ya ukweli. Kila ninachokisema kila siku ninapokutana na nyinyi nikisema mimi ni mwenye uhai, mimi ndiyo mwenye kupeana uhai. Mimi ndiye mwenye uhai wote, na atakayenisikiza ataishi milele. Na akainua ule kijana, na Biblia haisemi tena kuhusu huyo kijana, haisemi Yesu. Biblia inasema tu Yesu akampeana kwa mama yake, na mambo ikaishia hapo. Sijui wale walikuwa wanaenda kuzika walienda pande gani, sijui mama yake alifanya namna gani. Biblia hapa haijaendelea zaidi, ni occasion ni kitu ambapo ni kama ni hadithi ambayo kama ni ya kupita tu katika Biblia. It is a story that just happens, just like a passage in the Bible that is just a passerby. You can even forget about it. You can read, unaweza isoma na usahau kwa sababu imeandikwa tu bila elaborations. But when Biblia ikiandika namna hii, inamaanisha ya kwamba inaweza tokea kwa mtu yoyote. Kijana mwenyewe hana jina, mama mwenyewe hajulikani ni nani. Wale wengine wote tumejua Lazarus alikuwa na jina, alikuwa na dada zake. Ule mtoto tumejua ni wa Jairus, Jairus ambaye alikuwa ni mtu wa kuheshimika katika sinagogi. Tunaelewa historia yao kidogo, lakini huyu hana jina. Jesus has defeated death. Mimi nawaambianga unaweza kuongea maneno kama yanafanana, hii haifanani. Mara nyingi ukiangalia hizo sentences ni kama zinamaanisha kitu kimoja, ya kwamba Jesus is the giver of life. But number two, Jesus has defeated death. It means, inamaanisha si mwenye kutoa uhai tu, lakini hata kifo chenyewe hakina mamlaka kwake. Unajua kuna mtu anaweza kupa kitu na asifanye zaidi kuliko hapo. He is a giver. Lakini haja shida kule hiyo kitu inatoka, kwa sababu anaweza kupea life na kesho ukufe. Lakini akikupea hata kule kifo inatokanga, anafunga milango. He has defeated death.
Death has no power over our God. So what is that is dying? Ni nini hicho kimekuwa kikifundishwa? Ni nini hicho kimekuwa kimekushinda katika maisha yako? Ni nini hicho kimekuwa kigumu ya kwamba haujaweza kukiongelelea? Kwa sababu ukiongea machozi yanatiririka saa yote. Ukiongea kuhusu hali hiyo unaanza kulia kwa sababu unajua hii ninaongea sina uweza juu yake. Nimekuja kusema ya kwamba Yesu yuko hapa kwa nyumba hii leo, na anataka atende kitu katika maisha yako. Anataka abadilishe hali, anataka akuinue kiwango kingine ya kwamba ujue unatembea na mwenye uhai. Na unapotembea na mwenye supply ya kitu, unapotembea na mtu mwenye kupeana vyote ambavyo unajua ya kwamba you have the security ya kujua ya kwamba nina supply, nimepewa vitu vyote vya kuishi uhai huu.